Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, nikiwa mbele za wazee mashekhe zetu ambao tumetajiwa hapo mbeleni, kwa ruhusa zao tutazungumza machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia, tukitaraji kurekebishwa na kusahihishwa na kuwekwa sawa katika yale ambayo tutakuwa tumeyakosea katika mazungumzo. Kwanza kabisa, vitu ambavyo tutajaribu kuvizungumza katika hadhara hii tuliyoko nayo na katika munasaba wa kufunguliwa Madrasatul Karim, kwanza tutazungumza umuhimu wa ilmu na umuhimu wa mtu kuwa na ikhlasi katika ilmu na umuhimu wa mtu kutokuwa ni katika wanazuoni waovu. Tutaanza na hili kwa sababu makamu tuliyoko nayo ni makamu ya ilmu, na ikiwa wakati utaturuhusu tutazungumza machache yaliyofungamana na wakfu. Uislamu watuambia nini katika wakfu? Na je, mtu akitoa wakfu yuwafaa kurudi baadaye aje aubatilishe wakfu au hafai? Na je, wakfu mtu akishakuitoa, wale wenye kuiangalia wakfu kama ile huwa wako namna gani? Ambayo mengi ni masala ya kifiqhi, na najua bila shaka kuna mengi tutayaacha, lakini waalimu zetu na mashekhe zetu ambao watakuja baada yetu, wao watarekebisha tulipopakosea na watakamilisha tulipopaacha katika mazungumzo haya. Waislamu ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama ilmu, na hakuna mtu anayesifiwa na anayepata daraja kama mtu mwenye ilmu. Ilmu humchukua mtu ambaye amezaliwa katika familia isiyojulikana ikamuweka katika nafasi za wafalme. Ilmu humchukua mtu ambaye ni maskini ikamuweka katika vikao vya matajiri. Ilmu humchukua mtu ambaye, ilmu humchukua mtoto mdogo ikamuweka makamu ambayo kulikuwa kukae watu wazima. Na ndiyo maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah aliposema, ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun fa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat ilayhi almahafilu. Alimamu Shafi'i wasema soma, falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna aliyezaliwa tayari wajua. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, Mtu akiwa na ilmu hafananishwi na mjinga. Fa inna kabira alqaumi la ilma indahu, mtu mzima na mvi zake yuwatembea na mkongojo wake, ikiwa hana ilmu, saghirun, ni mdogo. Idha iltafat ilayhi almahafilu, anapozungukwa na mahafla, anapozungukwa na watu, ikiwa hana ilmu huonekana ni mdogo. Kwa hivyo kwanza, ndugu zangu talabatul ilmi wenzangu, kwanza ni kuambia ya kuwa hakuna kitakachowainua katika dunia tuliyoko nayo zaidi ya ilmu. Na kadri unavyosoma, kadri unavyokuwa na maarifa, na kadri unavyokuwa na siatul ittila, manake ittila yako ni kubwa. Ukiulizwa fiqhi wajua, ukiulizwa sarfa wajua, ukiulizwa mantiki wajua, ukiulizwa faraidhi wajua, ukiulizwa ulumul hadithi wajua, ukiulizwa ulumul Qur'ani wazijua. Kadri utakavyokuwa na itilai pana katika ilmu, ndiyo kadri utakavyoheshimika mbele za watu, na kadri utakavyokuwa na itilai ndogo. Mathalan, ikiwa ilmu yako uliotosheka nayo ya kuketi mahali usomeshe, ikiwa ilmu yako ni kiasi cha kujua furudhul wudhui, basi ujue na ihtiramu ya watu kwako na watu watakavyokutukua wewe ni kwa kiasi cha ile ile furudhul wudhui. Lakini kila ukiwa ni mtu wa kutwalii na ni mtu wa kufuatilia, na yakadhihiri mauhiba yako katika ilmu, na watu wakaona ile thakafa yako katika ilmu, ndicho kipimo ambacho watu watakutukuza na watu watakuheshimu. Kwa ajili hii ndugu zangu, kwanza najihusia mimi mwenyewe na kuwahusia ndugu zangu kwamba tusomeni, kwa sababu hakuna kitakachotuinua zaidi ya ilmu. Lakini mbali na kusoma, na wahusia ndugu zangu katika ilmu ni lazima kuwe na ikhlas. Katika ilmu ni lazima kuwe na kujitolea. Katika ilmu ni lazima kuwe na moyo wa kutaka watu wafaidike na kile ambacho kwamba wewe unacho. Mimi nitawasomea aya katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu amemtukana mwanachuoni, hakumtukana mjinga, amemtukana mtu ambaye ni mwanachuoni. Mwenyezi Mungu aliposema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema watlu alaihim, amwambia mtume wasomee umma wako, naba alladhi atainahu ayatina, habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu, tulimpa ilmu. Wanazuoni katika tafsiri wasema ni Bal'am ibn Ba'ura. Mwenyezi Mungu asema atainahu ayatina, tulimpa aya, tulimpa ilmu. Bal'am ukisoma katika Minhajul Abidin ya Imam al-Ghazali asema ilmu aliyokuwa nayo ni ajabu. Darasa zake akifanya darasa, wanaohudhuria wamevaa vilemba, kilemba huvaliwa na mwanachuoni. Wanaohudhuria wamevaa vilemba ni watu 12,000. Hawa watu 12,000 wote ni wanazuoni, lakini wamehudhuria katika majlis wamsikiliza mtu ambaye wao wamekubali kwamba amewashinda katika ilmu. Je, wajinga walihudhuria wangapi? Katika Minhajul Abidin al-Imam al-Ghazali akizungumza masala haya azungumza wajinga ni 18,000. Kwa hivyo mwanachuoni yuwafanya darasa 12,000 wanaomsikiliza ni wanazuoni, kila mmoja amvaa kilemba.
18,000 ni watu ambao ni katika wale ausatu nas, wote wamehudhuria wamsikiliza yeye. Katika mambo aliyokuwa nayo, alikuwa Mwenyezi Mungu amempa ile Ismullahi al-A'zam. Katika tarikhi wasema Ismullahi al-A'zam alikuwa nalo, akilitaja akiangalia yuwaona mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu huyu Mwenyezi Mungu asema fansalakha. Insalakha ni fi'li ya mutawaa, maana yake akajivua, au kwa lugha ya karibu zaidi kitu kichunga fi'li, fansalakha, akajituna, kama namna unavomtuna mbuzi ukaiepusha ngozi na mwili, si ni salakha katika lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu asema fansalakha, akajituna, maana yake akajiweka mbali, aya zikawa ziko mbali na yeye ziko mbali. Mwenyezi Mungu asema faatba'ahu shaitan. Lugha ya Qur'ani haizungumzi fatabi'ahu shaitanu, fatabi'ahu shaitanu lugha mbali, faatba'ahu shaitanu, ulamai wasema kaannahu sara ustadhan washaitanu sara tilmidhan. Namna alivyokuwa muovu alifika mahali Bal'am akawa yeye ni ustadhi, Ibilisi akawa ni mwanafunzi wake. Fakana min alghawin, akawa ni katika waliopotea. Mwenyezi Mungu asema wala ushina, lau twataka, la rafa'nahu biha, ile ilmu tuliyompa tungelimuangatisha nayo. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini alitaka kuishi milele katika ardhi. Wattabaa hawa. Famathaluhu, mfano wa Bal'am na ilmu yote aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu asema kamathalil kalbi, ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, mbwa ukimbebesha mzigo utamuona yuwahema, ulimi ameutoa. Au tatrukuhu yalhath, na usipombebesha mizigo mbwa vile vile utamuona yuwahema, ameutoa ulimi. Huo ndio mfano wa Bal'am ibn Ba'ura, na ndiyo mfano wa mtu aliyepewa ilmu, ilmu ile akataka kuitumia katika masalihi ya kidunia. Kwa hivyo ndugu zangu, ilmu ukishakupewa ni jukumu kubwa ambalo kama hukujua kulitumia, siku ya kiyama utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na itakuwa ni wabal, ni adhabu juu yako, kwa sababu ilmu kama ile hukuweza kuitumia kwa misingi anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Tambihul Ghafilin ameeleza asema, Nabii Musa alayhi salam alikuwa na mwanafunzi. Yule mwanafunzi akamuondoka Nabii Musa akaenda sehemu za mbali. Sasa ataka kuonyesha watu kwamba ana ilmu. Kila akizungumza husema hadathani Musa, hadathani kalimullahi Musa, akhbarani najiyullahi Musa, akhbarani Musa, mpaka watu wakaelewa ya kwamba huyu ni mwanafunzi wa Musa tena mtiifu. Watu wakaanza kumpa mali, watu wakaanza kumpa mpaka akatajirika. Nabii Musa akawa auliza yuko wapi fulani? Aambiwa hayuko, yuko sehemu huko yuwatajirika, na hadathani Musa na akhbarani Musa. Nabii Musa alayhi salamu ameketi, ghafla aona bwana amekuja, amefunga nguruwe katika kamba, amemshika, akaja naye kwa Nabii Musa. Nabii Musa akamwambia, kuanzia lini watembea na nguruwe? Huyu bwana akamwambia, huyu si nguruwe, huyu ni yule bwana ambaye hadathani Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia sura yake imekuwa hii, na nimemleta kwako ili uone kazi ya Mwenyezi Mungu kwa anayeitumia ilmu kwa maslahi yake ya kinafsi, maslahi yake ya kibinadamu. Kazi ya Mwenyezi Mungu ni kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tuisomeni ilmu, na katika ilmu tuwe na ikhlas. Katika ilmu tuwe ni watu wa kujitolea. Mtume asema ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyamati alulama, watu ambao kwamba siku ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyama alimun lam yanfa'ahu Allahu biilmi, mtu ambaye siku ya kiyama atapata adhabu kali ni mtu ambaye kwamba ana ilmu lakini ilmu yake haikumnufaisha. Na hadithi mbalimbali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha ya kwamba ilmu itaondoka Ndugu zangu, Mtume ametuambia ilmu itaondoka. Mtume asema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma, au Mwenyezi Mungu la yantazi'u al-ilma intiza'an. Mwenyezi Mungu akitaka kuiondoa ilmu haishopoi tu mara moja. Yani mimi siwezi nikalala nikiamka asubuhi ikawa sijui tena kile ninachokijua, haiwezekani. Wala wewe huwezi ukalala ukiamka asubuhi mkuwa mjinga, watu wakikwambia soma Qur'ani huzipati tena. Walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, Mwenyezi Mungu akitaka kuiondosha ilmu huwaondosha wale wanaojua. Na kila mwanachuoni akiondoka, wanaokuja hawawezi kuliziba pengo lake. Tusizungumze mashekhe wa ulimwengu, tuzungumze kwetu tu Afrika, tuzungumze kwetu Kenya. Kila mwanachuoni unayemsikia ambaye hukumuona na ilmu aliyokuwa nayo, baada ya kufa kwake, waliokuja baada yake walikuweko wanazuoni, lakini hawakuliziba pengo lake. Na mpaka tulionao leo wakiondoka, nafasi yao haitozibwa, na kadri nafasi isipozibwa twaendelea kuwa wajinga, na tutaendelea mpaka itafika mahali Mtume Muhammad yasema kutabakia wajinga ambao kwamba wataulizwa faaftau fadhallu wa adhallu, watatoa fatwa, watapoteza watu na wao wenyewe watapotea. Kwa hivyo ndugu zangu, tusomeni. Ndugu zangu, tuweni na ikhlasi katika ilmu. Mwenyezi Mungu ambarikie aliyetoa wakfu hii, alilitoa jengo mahali kama hapa pakapatikana jengo kama hili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amwafikie. Lakini tunachokizungumza sisi, twazungumza ya kuwa Madrasatul Karim tumeona matunda yake kabla ya jengo. Madrasatul Karim tumeona matunda yake kabla ya kupatikana jengo. Sisi twataraji kwamba jengo hili itakuwa ni muendelezo wa matunda ambayo tumeyaona katika Madrasatul Karim. Wala hatusemi ya kwamba kwa sababu kumepatikana jengo ndiyo matunda yataanza. La, tumeona matunda kabla ya jengo. Jengo limepatikana ni muendelezo wa yale matunda tuliyoyaona. Sasa yatakuwa yamepata mahali penye utulivu zaidi na yataendelea kutoka kwa nguvu zaidi. Mwenyezi Mungu awabarikie waliotoa nafasi kama hii, awabarikie wanaoisimamia madarasa hii, na awabarikie wanafunzi wanaosoma madarasa kama hii, awabarikie na wazazi ambao wamewatoa watoto wao kuwaleta wasome. Ilipoteremka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Abu Talha al-Ansari alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kama kuna mali niipendayo zaidi ni ardhi yangu ya Bairuha. Alikuwa ana shamba lina mitende mingi laitwa Bairuha. Akamwambia Mtume, hili shamba nataka nilitoe wakfu fi sabilillah. Mtume akamwambia, lugha ya Mtume Muhammad, amwambia rabihat tijaratuka, rabihat tijaratuka, biashara yako imepata faida, biashara yako imepata faida. Kisha Mtume akamwambia, mimi naona hili shamba waachie sadaqatun jaria, au waachie wakfu jamaa zako wa karibu ambao ni maskini. Lakini angalia lugha ya Mtume aliposema rabihat tijaratuka, rabihat tijaratuka. Kwa hivyo na mama yetu ambaye ameitoa ardhi hii kwa ajili ya kupatikana jengo hili, sisi tumwambia rabihat tijaratuka, biashara yako na Mwenyezi Mungu imefaulu, kwa sababu umetoa jengo ambalo kwamba litakuwa likisomeshwa ilmu kuanzia siku ya leo mpaka kuendelea, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, itakuwa jengo kama hili laendelea. Na aya mbalimbali ukisoma kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu amezungumza nini kuhusiana na masala ya mtu kutoa aukafi na kutoa vitu ambavyo kwamba ni vya kheri kama hivi. Mwenyezi Mungu awabarikie wote ambao kwamba wameshiriki katika kuikuza Madrasatul Karim. Maashara almuslimin, wakfu ina shuruti zake tano. Wakfi ina shuruti zake tano katika vitabu vya fiqhi, na wakfi yule mwenye kuiangalia na yeye pia ana shuruti zake za kifiqhi ambazo zamlazimu mtu kama yule awe ana ilmamu nazo shuruti kama zile, lakini tutarajia kwamba zote Zimekamilika katika Madrasatul Karim, na waliopewa wakfu mahali kama hapa pia na wao ni watu ambao wajua namna ya kuiangalia wakfu kama ile, kwa sababu tumezungumza kusema ya kuwa kazi tumeiona imefanyika kabla ya kupatikaniwa jengo hili. Kwa hivyo twataraji kwamba jengo hili itakuwa laendelea kutoa matunda na bila shaka litaamirika mpaka lifike katika daraja ambayo kwamba sote hakuna mmoja kati yetu sisi aliyesawirisha. Ndugu zangu, mpaka hapa nitakoma, kwa sababu baada yangu shekhe letu mlezi wetu Fadhilatul Ustadh Salim Abdullah atazungumza, na wao ni watu wa fiqhi ambao wameichukua kwa wanazuoni wa fiqhi. Kwa hivyo atazungumza yeye, baada yake yeye yuko mwanachuoni wetu Al-Ustadh Sayyid Alwi ambaye naye atazungumza. Kwa hivyo insha Allah mimi hapa nitakoma nikitaraji kwamba nilipokosea kwanza nyinyi mtanisamehe pale ambapo kwamba tumekosea, lakini na wazee watakaokuja baada yangu watanisahihisha katika yale niliyozungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.